Nasumbuka tu fimbo. Fimbo, twendeni tukakate pale kwenye kaburi la watemi.
Tutachapwa fimbo.
Mnaogopa nini wakati si wachawi wakubwa kabisa? Mnaogopa nini pale?
Afu kweli sisi ni watu wakubwa.
Kweli, twendeni.
Ni watu wakubwa. Twendeni.
Twendeni.
Mnaogopa nini? Twendeni.
Fanyeni hivyo.
Ah, wewe na wewe unazidi mauoga.
Unazidi mauoga.
Hebu acha mauoga sana.
Sawa, sawa, sawa. Haujui ile shida.
Tushafika au nyie tukate hapa hapa.
Sasa mbona hamna mafimbo? Si bora tuzunguke.
Tuzunguke kule. Ah, twendeni sasa. Poa, tukateni hapa hapa.
Nimewaiteni, kuna kikao cha dharura. Sasa tunatakiwa tumwanzie Hosea. Siku ile alitushinda nguvu.
Tunafanyaje mkuu?
Tunatakiwa tumuite mwenyekiti. Mwenyekiti. Hosea, sisi tulienda kule porini tukamshinda kumuua. Sasa sisi tumekuita hapa, tunataka utupe ushauri. Tunataka tumuue Hosea. Sasa unatusaidiaje?
Mimi cha kuwasaidia, niachieni mimi hiyo kazi. Nimwanzie kwanza yule anayejiita mtakatifu, halafu ndio nimalizie na huyo Hosea.
Odi. Odi.
Ii, wewe, ngoja kwanza, rudi huku. Yaani mji wa watu unasogea hivyo mpaka mlangoni. Ishafu ni vipi?
Asante.
Karibu tupo.
Asante.
Tani watu wao kwa kupiga hodi mwenye.
Ah, samahani dada yangu, tumekupigia kelele.
Eh, mkungu mimi chongi nene.
Sasa si ndio huyu hapa nimemwambia kwamba hivi sio moja unaenda moja kwa moja hadi huko.
Yaani hapa najisikia mi kuuma, alafu nyie mnakuwa mnanipigia kelele. Sasa hivi nimefukuza watoto. Bado na nyie mnanipigia, mnatafuta nini kwanza?
Basi tusamee dada yangu, sisi tulikuwa naomba maji ya kunywa, tusaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Eh.
Haya mwenye sasa. Haya.
Mimi nashangaa tu kikombe kimeanguka.